Hayo yamesemwa na mwakilishi mkazi wa shirika hilo hapa nchini wakati wa maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa siku ya kisomo duniani, ambapo amesema jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika mambo ya elimu zinatoa mwanga mzuri kwa taifa. Naye kaimu kamishna wa elimu kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Bwana Nicholas Bureta amesema nchi inajitahidi kuhakikisha kuwa inaboresha kiwango cha elimu na kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bure.
Lengo kubwa la wizara yetu katika utoaji wa elimu na kuandaa Watanzania ni kuhakikisha tunakuwa na Mtanzania aliyeelimika. Mtanzania aliyeelimika akiwa na maarifa yanayotakiwa, akiwa na stadi zinazotakiwa, akiwa na uwezo na umahiri unaotakiwa katika kubadilisha jamii yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi Bi Basiliana Levira amesema licha ya jitihada kubwa zinazofanywa kuhakikisha watu wanajua kusoma na kuandika, lakini bado wapo watu ambao hawajui.
Kulingana na sensa ya mwaka wa 2012, watu wanaojua kusoma na kuandika wanapata asilimia 78. Kwa takwimu ni watu wazima wapatao milioni 5.
Ni maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa siku ya kisomo duniani, ambapo Tanzania nayo wanaadhimisha siku hii. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.